Ukweli wa Biblia. Je, mwili unaokoka au mwili hauokoki? Je, kinachookoka ni roho peke yake au na mwili pia unaweza kuokoka? Kitu gani tukishikilie? Sasa twende, jibu letu lipo katika waraka wa kwanza kwa Wakorinto. Waraka wa kwanza kwa Wakorinto sura ya 7 mstari wa 34. Waraka wa kwanza kwa Wakorinto sura ya 7 mstari wa 34. Mimi napenda tusome wote. Mambo yale ya kusomewa somewa huwa wakati mwingine hayaingiagi vizuri kichwani. 1, 2, tusome wote. Tena iko tofauti hii kati ya mke na mwanamwali. Yeye asiyeolewa hujishughulisha na mambo ya Bwana apate kuwa mtakatifu mwili na roho. Turudie tena, apate kuwa mtakatifu, apate tena. Kumbe unaweza kuwa mtakatifu nini na nini, au ni roho peke yake? Ni roho peke yake Bwana. Turudie kusoma. Apate kuwa mtakatifu. Kumbe sio roho peke yake. Kama unasema mimi nataka kuwa mtakatifu, lazima niwe mtakatifu mwili na roho. Alafu anamalizia kusema, lakini yeye aliyeolewa hujishughulisha na mambo ya dunia hii, jinsi atakavyompendeza mumewe. Hii lugha ni lugha ngumu sana kuelewa. Naomba niwafafanulie hivi. Pale kwenye Biblia inaposema yeye asiyeolewa ni mtu wa kiroho. Hebu sema mtu wa kiroho. Andiko hili linaposema yeye asiyeolewa, maana yake mtu wa kiroho, na yeye aliyeolewa ni mtu wa mwilini. Sijui kama mnanielewa nikisema hivyo. Si mnajua nikisema mtu wa kiroho ninamaanisha mtu aliyeokoka. Nikisema mtu wa mwilini ninamaanisha mtu ambaye hajaokoka. Si naeleweka vizuri? Kwa maana nyingine ni kwamba yeye asiyeolewa hujishughulisha na mambo ya Bwana. Kwa tafsiri nyingine tungesema mtu wa kiroho hujishughulisha na nini? Na mambo ya Bwana. Lakini yeye aliyeolewa maana yake nini? Mtu wa kimwili hujishughulisha na nini? Na mambo ya dunia hii, apate kumpendeza mumewe. Mumewe nani? Shetani. Maana yake mtu ambaye ni mtu wa kimwili, mume wake ni shetani. Lakini mtu wa kiroho ambaye ni kanisa la kweli, mume wake ni Yesu. Sisi tunaitwa bibi harusi wa Kristo. Mtu wa kimwili mume wake shetani. Sasa mtu wa kiroho, sasa tuanzie pale, yeye asiyeolewa tuite jina gani? Aliyeokoka. Alafu hapa tukisoma aliyeolewa tutumie jina gani? Asiyeokoka. Simeshaelewa sasa? Mnanipa lugha tafsiri rahisi. Pale aliyeokoka, huku chini asiyeokoka. Tuanze sasa kusoma andiko letu. 1, 2, 3. Tena iko tofauti hii kati ya mke na mwanamwali. Yeye aliyeokoka hujishughulisha na mambo ya Bwana apate kuwa mtakatifu. Aliyeokoka, si ni sawa? Ehe, tunaenda vizuri. Alafu tuende lakini yeye asiyeokoka hujishughulisha mambo ya dunia hii, jinsi atakavyompendeza nani? Shetani. Andiko limeeleweka vizuri. Anajishughulisha na mambo ya dunia hii ili ampendeze.
Shetani. Na ndiyo maana watu wote wa kishetani, kwenye mwili ukibandika vitu ambavyo hata havimpendezi Mungu, watu wa kimwili wanakushabikia sana. Shoga, ulivyotokelezea, ulivyo hicho kipini cha kwenye pua. Yeah. Shoga, jinsi ambavyo hilo wigi hilo, yani shoga. Yani wale watu ambao mme wao ni shetani watakushabikia mpaka utalisikia likichwa hilo. Lakini watu waliookoka na wao wanajishughulisha wampendeze nani? Bwana. Haleluya. Kumbe sisi tuliookoka, tuliomaanisha kwenda mbinguni, hatujishughulishi kuwafurahisha wanadamu, hatujishughulishi kuwapendeza watu, hatujishughulishi watu watusifie kwamba tumependeza. Tunajishughulisha kumpendeza aliyetuumba. Tunajishughulisha kumfurahisha Mwokozi. Tunajishughulisha ili moyo wa Bwana Yesu ufurahishwe na maisha yetu. Haleluya, haleluya. Lazima uamini kwamba mwili unaokoka. Na usipokubali kwamba na mwili unaokoka, mbinguni huendi. Utajua nyimbo zote za tenzi, utajua kuomba mpaka hata watu watasema huyu parapanda ikilia ndiye anakuwa mstari wa mbele. Lakini kwa sababu hujaamini na hujaishi maisha ya kukubali mwili na roho lazima viwe vitakatifu, mbinguni ukaachwa usinyakuliwe. Kwa hiyo tunaposema tumeokoka, nimesema lazima tukubaliane vitu vingapi vimeokoka? Vitatu. Kitu cha kwanza mwili, nafsi, na roho. Naomba turudie tena. Cha kwanza mwili, nafsi, Hivi vitu ndio vinakuonyesha kwamba wewe umeokoka. Kama bado unanipenda, hebu sema amina. Kama bado unanipenda, sema amina. Naomba mnisikilize vizuri. Naomba nisisitize hivi kwamba mwili unaokoka. Narudia kusema tena, mwili unafanya nini? Unaokoka. Tunaposema Bwana nitakase, tunatakaswa mwili, nafsi na roho. Nataka niwape maandiko machache kama tunaweza kuyapitia haraka haraka. Wakorinto, waraka wa pili kwa Wakorinto. Waraka wa pili kwa Wakorinto sura ya 7 mstari wa kwanza. Waraka wa pili kwa Wakorinto sura ya 7 mstari wa kwanza. Sikutaka kuyasoma haya maneno, lakini naona ni ya muhimu niyapitie. Waraka wa pili kwa Wakorinto sura ya 7 mstari wa kwanza. Twende 1 2 3. Basi wapenzi wangu, kwa kuwa tuna ahadi hizo, na tujitakase nafsi zetu na uchafu wote. Turudie tena, na tujitakase nafsi zetu na uchafu wote wa mwili na roho. Neno nafsi mnaiona pale tunapopaswa kujitakasa? Mwili mnaiona pale? Roho mnaiona pale? Kwa hiyo inatajwa vitu vingapi tunavyotakiwa kujitakasa? Sasa mwingine anakuambia mwili, kujitakasa mwili ni kule kwenda bafuni na sabuni unaoga ndio unatakasa mwili. No, hiyo sio kibiblia. Kibiblia kujitakasa mwili ni kuondoa vile vitu viko kwenye mwili visivyompendeza Mungu. Kwenye mwili wako vile vitu vinavyomkasirisha Mungu ambavyo ni vya miungu, ni vya kipepo, unapoviweka pale, maana yake pale unaonekana una uchafu machoni pa Bwana. Unapoviondoa ukavitupilia mbali, unaonekana umesafisha mwili wako na roho yako. Bado mnanipenda? Bado mnanipenda? Tujitakase nafsi zetu na uchafu wa namna gani? Wote. Wa nini? Wa mwili na roho. Alafu huku tusome wote, huku tukitimiza utakatifu. Turudie tena, huku Huku tukitimiza utakatifu katika kumcha Bwana. Haleluya! Haleluya! Lazima tutimize utakatifu katika kumcha Bwana. Hatuwezi kusema sisi ni watakatifu rohoni tu, lazima tuwe watakatifu mpaka kwenye mwili. Wathesalonike, waraka wa kwanza wa Paulo kwa Wathesalonike, waraka wa kwanza wa Paulo kwa Wathesalonike sura ya 5 mstari wa 23. Waraka wa kwanza wa Paulo kwa Wathesalonike sura ya 5 mstari wa 23. Tumezoea kuita Wathesalonike wa kwanza. Waraka wa kwanza kwa Wathesalonike sura ya 5 mstari wa 23. Mungu wa amani mwenyewe. Nani? Turudie tena. Mungu wa amani mwenyewe. Awatakase kabisa. Nini? Nafsi, nanyi nafsi zenu, na roho zenu, na nini tena? Na miili yenu. Muhifadhiwe muwe kamili bila lawama wakati wa kuja kwake Bwana wetu Yesu Kristo. Sema amen. Mungu wa amani mwenyewe anatutakasa katika maeneo yote mangapi? Matatu: nafsi zetu, miili yetu na roho zetu. Mungu hawezi kusema akutakase mwili kama mwili hauokoki. Haiwezekani. Kama Mungu anakutakasa mwili, maana yake na mwili unaokoka. Kama Mungu anakutakasa nafsi, maana yake na nafsi inaokoka. Kama Mungu anakutakasa roho, basi na roho inaokoka. Vyote hivi vitatu ndio vinatufanya tuwe kamili bila lawama. Ukitakaswa vyote vitatu ndio naitwa unakuwa kamili bila nini? Bila lawama. Kama tunafuatana vizuri, paza sauti yako sema amina. Paza sauti yako sema amina. Sasa nataka tuje polepole. Tuko kipengele chetu cha tatu. Mungu alipokuwa anaumba katika ile Mwanzo sura ya kwanza, Biblia inasema akaona kila alichokiumba ni chema. Kila alipokuwa anaumba anaona alichokiumba ni chema. Tuone alipomuumba mwanadamu, je, aliona kuna ubaya? Mwanzo 1:31. Mwanzo 1:31. Jamani, tumekubaliana tuyaangalie maandiko yote, tusiende kinyume cha kweli. Mwanzo sura ya kwanza andiko la mwisho kabisa, Biblia inasema Mungu akaona kila kitu alichokifanya, na tazama ni namna gani? Ni namna gani? Ikawa jioni, ikawa asubuhi. Si ndio mwanadamu alipoumbwa siku ya sita? Mungu alipomuumba mwanadamu akamuumba vizuri, kaweka pua, kaweka mdomo, masikio, kidevu, mashavu, kila kitu amemkamilisha. Mungu akasema kila kitu nilichokiumba ni chema. Ikawa asubuhi, ikawa jioni, siku ya sita. Sasa ni nani mjuzi zaidi ya Mungu? Nani anaweza kusema Mungu aliyesema kila alichokiumba ni chema, tena chema sana, alafu akasema lakini Mungu na yeye hapa hajawa fundi, na yeye Mungu hapa alichanganyikiwa. Mungu hapa ana mapungufu katika uumbaji wake. Nimsaidie Mungu kujitengeneza, kwa sababu Mungu alinikosea, sasa mimi nimsaidie nijiweke vizuri. Kuna mtu ana haki hiyo? Hebu mtikise uliyekaa naye, mwambie usije ukamkosoa Mungu. Mwambie jiangalie, Mungu amekuumba vizuri. Sema amen. Naona mnaanza kunikaushia, hamtaki hata kuniitikia. Wengine kabisa yani wanaonekana hawataki kunisikiliza. Lakini niko nazungumza ukweli wa neno la Mungu. Na huu ukweli utakuweka huru. Ukizingatia haya yatakuvusha mahali. Mwanadamu alipoumbwa, Mungu akaona ameumba kitu chema sana. Huyu mwanadamu anakuja kupata ujasiri, Anaanza kuona, Mungu Bwana alinikosea. Alinipa kaumbile kaivi, ngoja nijirekebishe vizuri. Unaanza kujikosoa mwenyewe kwenye maumbile yako. Na ndio maana tunasema, je, mwili unaokoka? Jibu ni ndio. Kama Mungu amekuumba jinsi alivyokuumba, ameona unafaa. Ridhika alivyokuumba. Ridhika na jinsi ulivyo. Tumeumbwa kwa namna tofauti tofauti. Wengine warefu, wengine wafupi, wengine wanene, wengine wembamba, wengine weusi, wengine weupe, si ndio? Namna Mungu alivyokuumba, ridhika. Kuna watu hawajanielewa, nasema ridhika. Shetani anakuja na kukuambia, unaona, unajua shetani anapomjia mtu anamuonyesha kwamba Mungu amekosea. Hata alivyomjia Hawa, alimwambia Mungu alijua siku utakapokula tunda la mti huu utakuwa kama yeye. Kwa hiyo mawazo ya shetani ni kukufanya wewe ujione usingetakiwa kuwa hivyo, uwe kama vingine. Hayo ni mawazo yanayotoka kwa yule mwovu. Mungu anataka tufurahie uumbaji wake, tufurahie jinsi tulivyo. Unaonaje kama Mungu angelichukua hili pua akalibandika hapa kwenye shavu? Singekuwa ni maumbile mengine. Lakini Mungu akaona hapa hapa, ili unapopenga usikae. Ukipenga kamasi unatoa hapa hapa mbele kwa mbele. Si ni sawa? Mungu akaona vizuri. Alafu akaona haya matundu ya mapua yaangalie wapi? Chini. Unaonaje kama Mungu angeyageuza haya matundu yaangalie juu? Alafu ndio tumemaliza ibada na mvua hiyo. Kuna mtu angetoka hapa? Si maana yake maji yote ya mvua angekuwa yanajaa ndani ya mapua. Mungu katuumba vizuri. Nasema Mungu katuumba vizuri. Mwanadamu aliyekamilika ana zaidi ya mifupa 630. Zaidi ya mifupa 630. Mungu kaipangilia mwenyewe kwa ujuzi wake, si ndio? Unafanya hivi mguu naenda, ukifanya hivi mguu naenda, ukifanya hivi mkono naenda, ukifanya... Ni utaalamu wa Mungu. Humu ndani kaweka magrisi grisi anayoyajua yeye, si ndio? Unainama, unainuka, unacheza, unafanya hivi. Yaani Mungu alijua haya yote yanahitajika. Na hakuna mtu ameshasema hii mifupa imeniremea, imekuwa mizito. Yaani unaridhika na mifupa 600 na mingi sana. Ukiitoa ukaipakia ndani ya kiroba, kiroba kinajaa. Lakini Mungu kaipanga kwa utaalamu wake, ikakaa humu. Na Mungu kwa sababu kawafundi, kaipanga vizuri, akaona kiwango hiki kinatosha. Jina la Bwana libarikiwe. Mifupa migumu kuliko yote alionayo mwanadamu ni meno. Mnajua na meno ni jamii ya mifupa. Mungu akaumba meno, alafu akatengeneza na hivi vinaitwa vinini hivi? Vimifuniko. Sema mfuniko. Hebu tafakari, wote tusingekuwa na hivi, wote tungekuwa hivi. Tuambiane kweli, tusiwe na hii mifuniko. Tungekuwa wote hivi. Bwana asifiwe. Mungu akaona haya meno, mifupa hii ni mieupe, ina kazi ya kutafuna dagaa, kazi ya kutafuna ugali, wali, chapati. Itachafuka na vumbi la Tegeta. Niitengenezee nini? Mifuniko, ili ufike nyumbani utafune chapati bila shida. Sasa kama wewe ni mchuzi, bandua kwanza hii mifuniko, alafu marekebisho mengine uendelee nayo mwenyewe baadaye. Lakini kama Mungu ni muumbaji mjuzi mwenye hekima zote, usibandue mifuniko na usijibadilishe chochote. Piga kelele, sema amen. Hebu gusa meno yako haya ya juu. Haya ya juu, ya juu, ya juu, ya juu. Haya, kuna kila mtu haya meno mawili ya mbele haya, si ni makubwa?
Ulizaliwa nayo? Si alianza tudogo? Kawaida mtoto si tunaanzaga utu utu. Alafu ukakua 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 ukakua, Mungu akasema stop. Hebu nikuulize, kama Mungu angeruhusu haya meno mawili ya juu yaendelee kukua umri wako huu ulionao, yangekuwa yanafika wapi? Mwangalie mwenzako usoni alafu muulize, kama Mungu alikukosea haya meno mawili asingeyasimamisha, angekuwa yanafika wapi? Missionary singers wangekuwa wanaimba hapa na wanacheza step wanaelewana. Ingekuwa ni meno wote tungekuwa tunayakwepa. Ukitembea meno yako mbele unayapisha hivi. Mungu ni mtaalamu, haleluya. Mungu ni mjuzi wa mambo yote. Mungu ametuumba vizuri. Mungu ametuumba kwa jinsi ya ajabu. Hebu tuseme wote, Mungu ameniumba vizuri. Sema, nilivyo mimi ni ujuzi wa Mungu aliye hai. Niwaulize hata hivi vidole vya miguu hivi, kama vingekuwa vinaendelea kukua hivi, ungekuwa unavaa namba ngapi? Tangu ulipozaliwa mpaka leo vidole vinaongezeka. Hapa nikisimama vingekuwa vinafika kule kwa Jose, vidole tu au zaidi. Vio vinakuwa tu, vinakuwa kila miaka inavyokwenda vinaongezeka urefu, vinaongezeka urefu. Kariakoo kusingekuwa kunapitika. Na hivyo viatu vya kuvaa vingekuwa vinalingana labda na mitumbwi, vingetengenezwa mifumo ya mitumbwi hapa mpaka kule. Mungu jamani katuumba vizuri. Hata kama wanadamu hawataki kuelewa, lazima tufike mahali tujue tulivyo ni utaalamu wa Mungu, tulivyo ni ujuzi wa Mungu, tulivyo ni hekima ya Mungu. Na kama Mungu kanipendezesha namna hii, sina haki ya kumkosoa. Sina haki ya kumwambia Mungu kuna mahali umenikosea. Kama bado unanipenda, sema tena kwa sauti amen. Sema tena kwa sauti amen. Fungua kitabu cha kwanza cha Samueli. Kitabu cha kwanza cha Samueli sasa, sura ya 2 mstari wa 30. Kitabu cha kwanza cha Samueli sura ya 2 mstari wa 30. Maandiko yangu nayo yataka yako kule mwishoni, lakini tusome tu, tuteremke huko chini. Au ngoja nisome, nitawaambia wapi mtakapoitika. Kwa sababu hiyo Bwana Mungu wa Israeli asema hivi: ni kweli nalisema ya kuwa nyumba yako na nyumba ya baba yako itakwenda mbele zangu milele. Lakini sasa Bwana asema jambo hili naliwe mbali nami, kwa maana wao pale, kwa maana mnapaona pale, kwa maana, naomba tuanzie wote pamoja, 1 2 twende. Kwa maana wao wanaoniheshimu nitawaheshimu, na wao wanaonidharau watahesabiwa kuwa. Turudie kusema tena, kwa maana wao wanaoniheshimu nitawaheshimu. Sema wote amen. Hivi niwaulize jamani, kama Emmanuel ameshona shati, alafu mimi nikalichukua lile shati nikamwambia, umekosea Emmanuel, narudi kulifumua nilishone upya, si manake nimedharau kazi yake? Nimeona alichokifanya hakijawa cha viwango. Na Mungu anaona yeyote ambaye anajirekebisha kwenye mwili. Mungu amekupa mwili, amekuumba vizuri, akasema ameona wewe uko vizuri, alafu nasema nilivyo mimi hapa naona kwa kweli Mungu hapa angeniongeza kitu fulani. Ukajaribu kujirekebisha, ile unaonekana unamkosoa nani? Mungu anasema wanaoniheshimu nitawaheshimu, na wale wanaonidharau, wanaomdharau Mungu ni watu wa namna gani? Ni wale wanaokosoa kazi yake. Alichokifanya Mungu, wao wanaona hapana, Mungu umekosea, fanya hivi. Hao watu wanaonyesha dharau kwa Mungu. Jamani, kama unanielewa vizuri sema amina. Kama unanielewa sema amina.
Mnajua kwa miaka ya leo imefika mahali watu wanakwenda maabara kubadilisha jinsia. Kuna watu alikuwa ni mwanaume anakwenda anasema naomba nilipe pesa mnitengeneze mnipe kuwa mwanamke. Wako watu ambao wamefanyiwa surgery, operation, wakabadilishwa jinsia, wakawa na hormones, zikapandikizwa hormones za kike. Alafu naye anaanza kutembea kabisa hivi, mwili umeregea regea, na alikuwa mwanaume. Ile ni kumheshimu Mungu, ni kumdharau. Kwamba Mungu aliyenifanya mimi kuwa mwanaume alinikosea, bora angenifanya kuwa mwanamke. Wengine nakwenda namwambia mimi nimechoka kuwa mwanamke, nipe maumbile ya kiume. Anakukausha kausha maumbile mengine ya makalio makubwa, anayapinya, unatembea kama dume mkavu mkavu. Mungu anasema nimekuumba uwe mama, ulete watoto duniani. Wewe unakwenda unajibadilisha uwe kiumbe kingine. Hiyo ni dharau. Na Biblia inasema na wao wanaonidharau Mungu atawafanya nini? Atawahesabu kuwa si kitu. Mungu atakuhesabu na wewe si kitu, maana yake si kitu, maana yake ni takataka. Ukishahesabiwa si kitu, una haki ya kwenda mbinguni motoni. Hebu mpe mkono uliyekaa naye, mwambie jitahidi kumheshimu Mungu, usithubutu kumdharau. Kama bado unanipenda sema amen. Kama unanipenda sema tena amen. Kuna watu leo wanakwenda Ulaya kwenda kuongeza makalio. Hii simeshaisikia. Mpaka wamekuja madaktari Mlonganzila hapa. Wanasema wamama, hakuna haja ya kwenda Ulaya, gharama ni kubwa, njoni Mlonganzila ili uchomwe masindano patune. Si mnakumbuka hata haya makuku ya kisasa? Kuku wa kisasa mnajua yana magonjwa mengi sana. Mengi yanachomwa sindano. Likuku lina wiki moja unakuta limevimba. Linachomwa sindano. Sasa wapo wamama ambao wakiangalia walivyoumbwa na Mungu, anaona Mungu amewakosea. Anasema ngoja niende Mlonganzila. Shilingi ngapi? Milioni 2 tu shoga. Ngoja nizitafute. Anadunduliza, anachukua mpaka mikopo kwenye vikoba, anapeleka Mlonganzila, nichomeni sindano. Unakutana naye baada ya wiki 2 tayari limeshafutuka. Kiwa anatembea sasa ni kibajaji. Kama hizi bajaji za kutoka posta kuja Mwenge hawakai tena wawili, ni peke yake anaenea. Mungu anasema wanaonidharau na kwenda kuwaona si kitu, tawafanya na wao si kitu. Mungu amekuumba na maumbile makubwa, mshukuru Mungu kwa hilo. Mungu amekuumba maumbile madogo, mshukuru Mungu kwa hilo. Yeye ni mjuzi wa mambo yote. Mungu ni mjuzi wa mambo yote. Mimi Fredrick Simon sina haki ya kumkosoa Mungu hata kwa sekunde moja. Na ndio maana tunasema hata na wale watoto waliozaliwa na mapungufu fulani ya maumbile, hatuna haki ya kuwanyanyapaa, kwa sababu Mungu kawaleta kwa kusudi lake. Sema amen. Sema amen. Wamama, mko tayari kwenda Mlonganzila kuongeza makalio? Mko tayari kufanywa operation na nyewe mvae suruali mwe wa baba? Au baba wenzangu mkafanywa operation mgeuke wa mama? Jibu ni hiyo, ni laana. Ni laana. Hata kwenye ukoo ni laana. Mpaka kwenye familia ni laana. Mungu alivyotuumba turidhike ilivyo. Sasa kuna wengine tena akijiangalia kwenye kioo anajiona ni mweusi. Anasema yee, kumbe mimi mweusi hivi. Anatafuta vitu anajipaka. Kuna watu wanajibadilisha sura. Unamkuta baada ya wiki 2-3 hapa, yani tayari anaanza kung'aa hivi. Ni laana.
Ukiendelea kumkosoa Mungu kwa kujichubua ngozi yako ili na wewe uonekane mrembo, ile inaonekana unafanya nini kwa Mungu? Unamdharau Mungu. Na kama unamdharau Mungu, hata kama unaonekana ni mtumishi, hata kama ungeonekana ni mshirika mwaminifu, hata kama unatoa zaka, mbele za macho ya Bwana utaonekana si kitu. Mbele ya wachungaji tutasema huyu ni mtoa zaka mzuri, lakini machoni pa Bwana wewe si kitu. Mungu atupe neema tusimkosoe Bwana. Mungu ametupa rangi nyeusi, turidhike na weusi wetu. Naomba simama kidogo mamangu. Simama hapa. Naomba usimame Emmanuel. Njoo hapa, njoni hapa, njoni hapa, njoni hapa. Njoni hapa. Jamani, si ni mke na mume hawa? Huyu ndiye alimtafuta huyu. Yeye ni mweupe, mweusi. Huyu mweupe karidhika na rangi, huyu mweusi karidhika na rangi, na wamepata watoto wazuri hawa. Hakuna aliyejibadilisha kati yao. Mweusi karidhika na weusi wake, mweupe karidhika na weupe wake, kwa sababu ndivyo Mungu kawaweka. Tuchukulie huyu naye anataka ajikoboe, ageuke hivi, rangi ngozi itakuwa original kama hivi, lazima utaikute na mabaka mabaka. Asanteni, nendeni mkakae. Hata ukifanya forgery huwezi kufikia viwango vya Mungu aliye hai. Utajaribu kujichubua ngozi, utajaribu kujiongeza makalio, utajaribu kujiongeza tumbo, lakini vitu vyote hivyo vinakuwa ni fake, haviwezi kuwa original. Original ni original ya Mungu na fake ni fake. Bado mnanipenda mpaka hapo? Bado mnanipenda mpaka hapo? Mwandishi mmoja wa Biblia alikuwa ni mweusi, akaanza kujisifia weusi wake. Wimbo Ulio Bora, sura ya kwanza. Mimi nashangaa wa ndani ya Biblia wanajisifia weusi, wanaoisoma Biblia yenyewe wanadharau weusi wao. Wimbo Ulio Bora sura ya kwanza mstari wa 5. Wimbo Ulio Bora sura ya kwanza mstari wa 5. Tusome, tuanze 1 2 3. Mimi ni mweusi mweusi, lakini ninao uzuri. Turudie tena. Mimi ni mweusi mweusi, lakini ninao uzuri. Wanaojikoboa wanaweza wakasoma ili andiko tena. Ulishajikoboa uso huku rangi ya Fanta Orange, shingo rangi ya Coca-Cola. Utasoma ili andiko? Weusi wenzangu, naomba tusome kwa ujasiri. 1 2 twende. Mimi ni mweusi mweusi, lakini ninao uzuri. Haleluya. Haleluya. Mpaka mke wa Emmanuel mwenyewe anatuonea gere. Anatamani naye ageuke kuwa mweusi. Ndio maana mimi mwenyewe nilichagua mke mweusi. Hata kama mimi ni mweupe, yeye mweusi, tunaendana. Lakini si mnaniona nina rangi ya Kipemba, alafu yeye mweusi, nikampenda hivyo hivyo. Enyi binti za Yerusalemu, mfano wa hema za Kedari, kama mapazia yake Sulemani. Mstari wa 6, twende. Twende mstari wa 6. Tusome wote. Msinichunguze kwa kuwa mimi ni mweusi mweusi. Msifanye nini? Msinichunguze kwa kuwa mimi ni mweusi mweusi. Si watu weusi wote tungeandika hii mistari jamani, tukajidaie mitaani. Mlishaiandika. Hii ndio ya kujitapa nayo. Ikibidi katengeneze t-shirt pale Kariakoo, waandika Wimbo Ulio Bora 1 mstari wa 5 na wa 6. Msinichunguze kwa kuwa mimi ni mweusi mweusi. Tuendelee kusoma. Kwa kuwa jua limeniunguza, wana wa mamangu walinikasirikia, waliniweka niwe mlinzi wa mashamba ya mizabibu, bali shamba langu mwenyewe sikulilinda. Maana yake wana wa mamangu, maana yake ni wale weupe. Wanasema wewe kwa sababu ni mweusi, mwili wako unastahimili jua, nenda.
Kwenye jua. Unajua hii miili mieusi ni migumu, inastahimili jua hii. Hii miili ni migumu. Wazungu wanapenda sehemu za baridi kwa sababu kuna vitu vimekosekana kwenye miili yao. Hii miili mieusi ndani kuna vitu vinaitwa nini? Melanini. Melanini zile ndio zinafanya ngozi iwe nyeusi. Ukiona yule kawa mweupe vile, manake ana upungufu wa melanini mwilini. Mke wangu ana melanini za kutosha. Alafu Mungu alivyomchuzi, hakuna kukopeshana melanini. La sivyo tungeomba na mke wa Eliudi awazime watu melanini fulani fulani. Lakini amempa ni za kwake, zinamtosha yeye. Piga kelele, sema amen. Na kwa kuwa sisi ni weusi weusi, mtu asifanye nini? Asituchunguze jamani, kwamba mbona unakuwa mweusi, mbona hivi? Kama hatuchunguzi weusi, tutawachunguza wanaojifanya weupe, kwamba hivi kweli kote umekuwa mweupe? Na huu weupe ni weupe original au weupe wa Kichina, wa Kihindi? Ili kalio ambalo mwezi uliopita hukuwa nalo, hili ni original au la Mloganzila? Makalio ya Mloganzila yashindwe PCCT kwa jina la Yesu. Makalio ya Kichina yashindwe kwa jina la Yesu aliye hai. Jamani, si mlisema niseme yote. Msihame kanisa sasa. Msihame kanisa, ndio tunanyoosha maelezo hivi. Ndio nanyoosha maelezo hivi. Tukikuona wewe ulikuwa ni mweusi mweusi, alafu unaanza kujigeuza, baadaye tunaanza kuona Fanta orange usoni au Mirinda orange, lazima tukuchunguze chunguze. Mpendwa, vipi? Mbona wewe mwezi uliopita ulikuwa mweusi kama sisi? Mbona wewe ulikuwa mweusi kama sisi? Geuka tuangalie shingoni. Mbona shingo jeusi, uso mweupe? Lazima tufanye nini? Tukuchunguze chunguze. Lakini sisi weusi haturuhusiwi kuchunguzwa chunguzwa, maana tumeenea. Piga kelele, sema amen. Mpe mkono uliyekaa naye, umwambie uliyekaa naye, usinichunguze chunguze, maana mimi ni mweusi mweusi. Mke wa Emmanuel inabidi tumchunguze kuanzia usoni mpaka kwenye nyayo, yuko sawa? Panafanana? Kama hapafanani tunafanya nini? Lazima tuchunguze. Kuchunguza ni kibiblia. Kama unanikubali sema amen. Ukianza kujibadilisha badilisha hapa, tupe ruhusa tukuchunguze, maana wewe unakuwa hustahili. Na Biblia inasema hairuhusiwi mkushi kujibadilisha ngozi yake. Angalia katika kitabu cha Yeremia sasa. Yeremia 13. Tusome wote. Je, mkushi aweza kuibadili ngozi yake? Mkushi ni nani? Mtu mweusi ndiye anaitwa mkushi. Kwa mujibu wa kitabu cha Mwanzo sura ya 10 mstari wa 6, Hamu alimzaa mtoto anaitwa Kushi, alikuwa mweusi. Ndio leo wanatokea wa Ethiopia na wa Sudani, ni weusi kweli kweli. Je, anaweza kubadilisha ngozi yake au chui madoadoa yake? Kama aweza, ndipo na ninyi mwaweza kutenda mema, ninyi mliozoea kutenda nini? Mabaya. Yaani Mungu anawaambia waasi, anasema nyinyi mliozoea kutenda mabaya hamwezi kubadilisha mkatenda mema, kama ambavyo chui hawezi kubadilisha madoadoa yake, na kama ambavyo mkushi Mwafrika hawezi kubadilisha ngozi yake. Maana yake anayebadilisha ngozi yake huyo amekwenda kinyume na mapenzi ya Bwana. Huyo anamdharau Mungu, hamuheshimu Mungu. Wote wanaonidharau nitawafanya kuwa si kitu. Si nini? Si kitu. Sio nini? Si kitu. Paza sauti yako, sema amen. Ngoja nimalizie maandiko machache, angalau mawili, angalau mawili tu nimalize. Twende Warumi 9. Waraka wa Paulo mtume kwa Warumi sura ya 9 mstari wa 19 hadi 21. Basi utaniambia, mbona ungali ukinilaumu? Kwa maana ni nani ashindanaye na kusudi lake? Kusudi la nani? La Mungu. Kuna mtu anaweza kushindana na kusudi la Mungu? Anayejaribu kushindana na kusudi la Mungu, huyo hatendi mapenzi ya Mungu. Mstari wa 20. La sivyo, e binadamu, wewe u nani umjibuye Mungu? Je, kitu kilichoumbwa kimwambie yeye aliyekiumba, kwani kuniumba hivi? Mstari wa 21. Au mfinyanzi, je, hana amri juu ya udongo, kwa fungu moja la udongo kuumba chombo kimoja kiwe cha heshima na kimoja kiwe hakina heshima? Sema amen. Jamani, tunajua mfinyanzi anaweza kutengeneza tope, akatengeneza chungu kwa design anayoitaka. Kwenye tope lile lile akasema ngoja nitengeneze mtungi. Kwenye tope lile lile akatengeneza chombo chochote anavyotaka. Ni kazi ya mfinyanzi. Je, kile chombo kilichotengenezwa kina haki ya kumwambia mfinyanzi, kwa nini umenifinyanga hivi? Mtungi, kwa nini usingenifanya kuwa mimi chungu? Au chungu, kwa nini usingenifanya mimi kuwa mtungi? Haijawahi tokea. Na Biblia inasema yule aliyeumbwa na Mungu, Mungu ni mfinyanzi. Mungu ndiye ametufinyanga. Sisi ni udongo. Kama Mungu ametufinyanga, akafanya wengine weusi, wengine wakawa wafupi, wengine wakawa warefu, wengine, tuna haki ya kumwambia kwa nini umeniumba hivi? Na wauliza, tuna haki ya kumuuliza Mungu kwa nini umeniumba hivi? Tumdharau Mungu au tumkubali Mungu na uumbaji wake? Wewe hapo unajiona ni mfupi, lakini kuna wafupi kuliko wewe. Tena wanaume wengine wafupi na bado wanapata wake warefu. Tena kuna wanawake wafupi wanapata wanaume warefu. Mungu ni Mungu mwenye mipango iliyokamilika. Kazi ya Mungu haina makosa. Mshukuru Mungu kwa uumbaji wako. Muumbaji wake kwako ni uumbaji mzuri. Piga kelele sema amen. Piga kelele sema amen. Mshukuru Mungu amekuumba jinsi ulivyo. Ufunuo, namalizia kitabu cha Ufunuo. Nani amerizika na macho manne? Jamani, makofi kwa Melania mtumishi wa Bwana. Sasa usiporizika unamdharau Mungu. Usiporizika na namna ulivyo unamdharau nani? Mungu, si ndio? Shukuru Mungu kwa kila jambo. Ufunuo sura ya 2 mstari wa 19, na yajua matendo yako na upendo na imani na huduma na subira yako, tena kwamba matendo yako ya mwisho yamezidi yale ya lini. Mstari wa 20 unakuta neno lakini. Lakini nina neno juu yako, ya kwamba wamridhia yule mwanamke. Turudie lakini. Lakini nina neno juu yako, ya kuwa wamridhia yule mwanamke Yezebeli. Mstari wa 19 anasema na yajua matendo yako na upendo wako na imani na huduma na subira, tena kwamba matendo yako ya mwisho yamezidi yale ya kwanza. Lakini, hebu sema wote lakini. Mambo mazuri yakishasemwa, ikishawekwa lakini, tayari ni kasoro hiyo, si ni dosari hiyo? Yule mdada ni mrembo, yule dada ni tajiri, yule dada anazaa, lakini tayari hiyo lakini inafuta mazuri yote ya nyuma. Sasa kanisa, pamoja na mazuri tulionayo, tuondoe kitu kinachoitwa nini? Lakini kwetu iondoke. Katika mstari wa 19 Mungu anamwangalia mtu, anaona huyu ana matendo. Anasema nayajua matendo yako.